Vipi mzee?
Kama kaa inakuwaje bro?
Kama kawa. Eh bwana, hapa imeenda kama kundi au imeenda kama Moni alafu Country Boy?
Hii hapa ni biashara iliyotawanywa, lakini katika eneo moja la tukio. So imekuja kama Moni na Country Boy.
Ghafla tumekutana kazini. Watu wamekutana kazini ghafla kwenye ndinga. Eh bwana, vipi mzee wangu?
Fresh kabisa kama kaa, niko fresh.
Upo? Naye anasemaje?
Yuko poa.
Maisha.
Maisha tunashukuru Mungu.
Tegemee ndoa lini?
Mapambano, mapambano. Very soon.
Unaamua?
Yeah, lazima. Lazima.
Eh bwana, wana mind ya Dodoma kwamba mchizi baada ya kuwa karibu na Country Boy na nani na nani amesahau kabisa maisha ya Dodoma. Hii imekaaje?
Hapana, sio kweli. Kutoka kusahau sehemu ya maisha ambayo umekaa zaidi ya miaka 20 is not possible. Yeah, na tumekuwa tukaenda kufanya kazi nyingi, kushirikiana na wasanii wa Dodoma. Umeelewa? Sema unakuwa unapoteza, unaweza kupoteza miezi 4, 5, 6. Kwa ukirudi kule una catch up vitu vipi, labda tunakuta vimejengwa, labda watu wamerekebisha maeneo. Lakini watu ni wale wale, watu wanakuwa, wadogo zetu kwa wanakuwa, sasa ndio wamekuwa wakubwa, tunawajua. Tunajua kila kitu kuhusiana na Dodoma kwa sababu ni mji wetu.
Eh bwana Country Boy.
Zote zinazofanya kutoka Dodoma tunajua everything kuhusiana na kinachoendelea Dodoma.
Eh bwana Country Boy. Imeonekana Harmonize amekuwa mwanao sana kwa matukio makubwa kama haya. Yaani Harmonize kwa tukio tu lazima utamuona Country Boy yuko pembeni na nini, na hii imesababisha kuna baadhi ya marafiki zako umewapoteza. Ni kweli hii kitu iko hivyo?
Hapana, mimi sidhani kama napoteza marafiki. Ninachoshukuru Mungu ni kwamba nadili na watu ambao wako potential, na katika uchaguaji wangu wa marafiki umekuta Harmonize tuna relate sana kwa sababu tu soul project. Unajua ingekuwa tu nyimbo mimi na yeye tushatoa ngoma imeshaenda, lakini ukaribu wetu ni kwa sababu tunaongea lugha moja. Vision yake, ile kiu ya muziki ambayo anayo ndio the same ambayo mimi ninayo. Tukikaa tunawaza plans, mimi na Harmonize tunakutana each and every day. Lakini kila siku hatuwezi kukutana sehemu ya starehe zaidi ya sehemu ya kufanya kazi tu. Tunashinda studio, tunahakikisha tunafanya kitu kizuri. Kama mimi na collab gani nataka kufanya, nataka anipush sehemu fulani, labda msanii fulani, yani nifanye naye collab labda wa West Africa, na nilink naye nifanye muziki mzuri. Always ananipush kwamba nifanye muziki mzuri, mimi pia najaribu kumpush pia afanye kitu kizuri. Kwa hiyo combination yetu ya ukaribu wetu, watu wengine wanaichukulia tu kwa upande mwingine kwamba mwanangu sasa hivi yuko na hamu bwana, akapoteza marafiki. Mimi siangalii wingi wa marafiki, mimi naangalia potential, wale ambao naweza nikaongea nao lugha moja kwamba nina tatizo, nina kitu fulani, nataka ushauri wako kitu fulani, au ndo marafiki ambao naishi nao. Ndio mwanzo kaona kila siku niko na Moni, Lunya, yani ni wale wale ambao wanajulikana. Hata mimi nisipokuwepo tayari ni identity kwamba hawa ni Country Boy.
Of course kuna watu wanajiuliza sana, hivi Country Boy mavazi yake ya show anayapata wapi? Mtumbani, dukani, anaagiza nje na nini na vitu kama hivyo. Hebu wafahamishe ambao wanapata shida kupata jibu.
Kote kote. Mimi sometimes nachukua sana za mtumbani. Yeah, sometimes nachukuaga za nje ambazo zinakuwa imported, labda kuna ndugu zangu nawaonaga wakiwa wanarudi au wakiwa wanaonyesha pictures, naambiwa nitumie nguo, lakini mara nyingi sana nachukua mtumbani. Unajua mtumba class kabisa wa kutoka Kenya. Kuna mwanangu ambaye yuko Arusha, huwaga anaenda kunifuataga nguo zangu Nairobi, anaitwa B-Boy. So ni mtu ambaye ananichukuliaga nguo kule Kenya zile noma kabisa, kwa sababu different clothes ambazo navaa mimi huwezi kuzipata zile za madukani, kwa sababu madukani wengi wanazo. Ni nguo ambazo zinajulikana sana, lakini nguo ambazo nazoamini ni unique kabisa. Hata nguo ambayo ukiona ambayo nimevaa leo huwezi kumkuta nayo mtu yoyote. Ni kama inachekesha, kama iko serious, umeelewa? Yani Bana Boy mwenyewe ndo vitu vyake. Yani mimi na Bana Boy, yani Bana Boy anakuja. Umeelewa bwana? Yeah, so ni hivyo kwa ajili tu kujiweka tofauti na wasanii wengine.
Au vipi bwana, huyo ni Country Boy. Kwa wale ambao walikuwa wanapata shida sana kuhusiana na mavazi yake, yani mchanganyiko unakuja wa ewa. Eh bwana, hebu tuzungumzie mafanikio kidogo na dodo ambalo amelipata mshikaji wetu Harmonize. Unazungumziaje?
Kwanza I feel proud, unajua mimi ni mwanangu sana, it's my blood, ni familia yangu kabisa. Yani I feel proud kumuona na move katika plan zake. Mungu anamjalia kila siku, ni mtu ambaye anajituma sana katika kazi. Anamuomba kila siku Mungu, anafanya kazi, namuona jitihada zake, anakesha hadi saa 10 za usiku, saa 11 yuko studio. So ni mtu ambaye ana potential, mimi nafurahia kuona haya matukio, lakini pia nazidi kumuona mtu ambaye ana moyo, kwa sababu ni mtu ambaye katika michongo pia asahau watu wa nyuma, kwa sababu sisi pia tupo hapa kwa sababu yake, na sio tu kwa sababu tu kufanya fanya, it's a risky, ametugea sisi riski ambazo zitatufanya sisi pia tuendelee kupata michongo mingine na zaidi na zaidi. So kupata kwake kwingine kunafungua milango mingine ya watu wengine, because hii ni tour ndefu ambayo haijaanzia tu Dar, inaendelea na mikoa mingine. So nadhani watu tu waendelee kuangalia au kufuatilia pages za Konde Gang pale, wataona tour nzima ambavyo ilivyo, na yote inapeleka wasanii mbalimbali, sio tu yeye. So ameamua kupata kile kidogo kugawana na wengine. So to me ni loyalty na kiangalia sana ni ule utu, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana roho nzuri sana na may God bless him always.
Bwana, leo ni Sayona Twist ambayo inawakutanisha wateja wao, wapenzi wao, watu wao wanaowapa burudani pamoja na wasanii.